Anayepatikana mjini Muleba mwenye huduma ya kinabii.
Na wewe
Ni watoto wangu.
ni watoto wako, umekuja na familia kabisa.
Mm. Mm.
Barikiwe sana. Niongee na nani sasa kati ya wote?
Ongea na mimi.
Baba. Unaitwa nani?
Silvia.
Naitwa Silvia.
Mm. Mimi ni Mkristo, wao watoto ni Waislamu.
Sasa unawezaje mkiki mkiki wa hizo ndoa nyingi sana?
Naomba Mungu sana.
Ulitenda nini yani?
Ah, sikujua kama hizo mikiki mikiki nitaikuta.
Kujua kama utaikuta
Mingi imenikuta.
nyingi imekukuta. Sasa unaona mkiki mkiki ya ndoa nyingi,
Amen.
mkiki ya kifamilia ipo, mnavyoishi, mnavyokaa, lakini mume wako anakupenda.
Anipendi.
Anao wanawake wengi, si ndio? Ila wewe anakupenda.
Namshukuru Mungu kama ananipenda.
Ila wewe hauamini kwa sababu anakwambia uchumi mbaya,
Lakini hela anayo.
anakwambia uchumi mbaya. Nisikilize mimi sasa. Anakwambia uchumi mbaya, si ndio?
Ndio.
Mpaka inafika hatua anaacha kuleta hela matumizi. Kwa hiyo hiyo isikupe shida, nakupenda. Ila hapa katikati, kwa nini wake wenza kuna vitu mnavyofanya mnachezeana?
Ndio.
Unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Kwa hiyo mimi nakwambia nakupenda, na kwa sababu umekuja hapa kwa nabii, natangaza sasa kila kitu kikae sawa.
Amina. Amina.
Unanielewa vizuri?
Amina.
Kwa hiyo sio kaka ile kwamba nakupenda, nakupenda kabisa. Si kwamba uje unione private.
Amina.
Mambo mengine hapa.
Amina.
Uje unione private.
Amina.
Kuna vitu inahitajika ifanyike hapo sasa. Ni hilo tu. Nenda utulie, utakuja unione private.
Amina.
Unaota unakula nini?
Hapa nakula ugali mara mchele.
Nakaa unaota unakula mchele na nyama na ugali. Unapenda kuendelea kuota hivyo? Kwa sababu kuna vitu unalishwa kwenye ndoto na vinasumbua. Walio wengi tutaongea Alhamisi, kwa hiyo tukutane Alhamisi kwenye ibada ya kinabii. Amina. Mungu atakutana na ninyi.